Sasa nifanye nini? Fanya bidii uziandike kwa kitabu ili uachie vitukuu na wajukuu wapate kuvisoma. Nikasema hilo ni wazo nzuri. Kwa hivyo katika ule msindikizo nikaanza hiyo taratibu ya kuandika hicho kitabu. Bahati nzuri nilikuwa mwalimu kwa miaka 37. Kwa hivyo nikapata nafasi pia ya kuandika yale ambayo nilikuwa nafikiria, na nikijua kwamba sisi kama Wataita, culture ya Wataita, lazima tuhakikishe kwamba mambo yanaenda kulingana yanavyotakikana. Kwa hivyo nikasema kwamba kulinda ile heshima ya wajukuu, maana Wataita wanasema usene mbashu ndoguruma. Sasa hizi zikawa ni kama mbashu zangu zinaniforce niandike hicho kitabu, na nikakipanga katika sehemu kadhaa kama sehemu nne. Nashukuru kwa wakati fulani tukiwa katika mkahawa fulani na ndugu zangu hapo wa Kitaita, wengine kutoka Sagala, wengine kutoka Mbololo na huko sehemu za mlimani, nikawaeleza habari ya hicho kitabu ambacho naandika, ambacho tunakiita Kisingisingi cha Kidawida, yaani utamu kolea wa Kitaita. Hapo wakati huo nikizungumza na wale wa jamaa, nikawaambia kwamba tuna poem moja ambayo ni ya Kitaita. Sasa nikaanza kuimba na ilikuwa inaenda namna hii: Mkavu, mkavu, niaye nyumba, iyo nyumba, iyo nyumba nivaye kana, ako kana, ako kana ni kidume duchi, kikalega, kikalega ni kirume ngonde, iyo ngonde, iyo ngonde, ngonde mwaluchia, mwaluchia, mwaluchia,
Vaimba mulera.
Vamulera, vamulera, vamtaranganga, nganga, nganga, kala na kala nande, shushu wa mbegu, mbegu, konyoro, konyoro, aba ni kipelu, sanyalo, sanyalo, iyo nyalo, iyo nyalo, ya kreti, ya kreti, secho kaga bonde sa igandayo, sa igandayo. Basi waliniunga mkono Wasagala, kumbe sote tunajua hiyo poem. Sasa nikaanza na kuandika hiyo poem, nimeona niimbe ili wale ambao watapata fursa hicho kitabu wajue inaimbwa namna hiyo. Nilipomaliza, nilipoanza nikapanga taratibu ya hicho kitabu, nikasema katika Wataita tuna miti, kwanza tuna chakula, vindo. Vindo vina majina yake. Na watoto wetu wengi hawajui mambo ya vindo, kina kimanga, mngoro na nini, hawajui habari hiyo. Sasa nikaandika chakula, sikuandika vyote, vingine watu watajaza wenyewe. Tuna watoto hawajui miti ina majina yao. Nikaandika mambo ya miti na majina yao. Nikaingia katika upande wa wanyama na majina yao. Nikaingia pia hata mpaka kwa ndege, nikaandika hayo majina. Sasa sikuweza kuandika yote, lakini kama hichi kitabu kingalifika katika kila nyumba, sasa watoto wetu wangalikuwa na fursa ya kujua vitu kama hivyo na kuongezea mengine. Hata ndiposa nikamwalika Abomshila ambayo ni mkuu wa walimu hapa, ili hivyo vitabu ikiwezekana viweze kufika kwa mashule yetu na watoto wetu wajue hadithi za Kitaita zilikuwa namna gani, mambo ya Kitaita ilikuwa inaendelea namna gani. Kueleza vile tumetoka sehemu za Kongo kama Wataita na watu kadhaa Wakikuyu, na wote walipitia hapa hapa Taita. Wakamba walipitia hapa hapa, wakaenda mpaka sehemu zinaitwa Shingwaya, wakakutana na watu wanaitwa Orma. Wale Orma ni watu ambao ni wafugaji, ni ile mbari ya Kisomali. Sasa wakawa wakipanda chakula kinafanya nini? Kinaliwa na mfugo. Wale Wakikuyu ndio walitangulia, wakaona hawa watu hawawezani nao, wakachukua safari mpaka pale ambapo walienda wakichukua mto Tana. Wakamba nao wakafuata hivyo hivyo. Watu wa zamani sijui walikuwa namna gani.
Na wao wakafuata njia hiyo hiyo, wakaenda wakapambana na wale jamaa, wakaachana, wakarudi, wakashika Athi River mpaka pale wako. Wataita nao walienda pamoja na Mijikenda, hata walipitia hapa hapa Sagala hapa. Hata ile neno la Sagala linatokana na Kimijikenda, maana familia, watu walikuwa wakienda kifamilia. Sasa familia moja, yeye na bibi yake na bwana na watoto wakasema tumechoka, wakaambia Sagalani, ndio pale tukaacha Sagala. Hiyo ndio story. Sasa sisi wengine tukaenda mpaka huko huko Shingwaya tukiwa na Mijikenda. Tufika pale Wapokomo, ile familia ya Pokomo akasema, ah, sisi tumechoka kutoka huko ambapo tumetoka na tukafika hapa. Sasa hakuna haja, hawa jamaa tutaelewana. Wapokomo tukawaacha pale, tukarudi nyuma Mijikenda na Wataita mpaka sehemu inaitwa hapa hapa Mariakani. Kuna area moja kamlima kadogo kanaitwa Mwangea, na hiyo hata jina tulikuja nalo mpaka hata huko kwetu sehemu za Mgange. Hiyo shule ambayo nimesoma inaitwa Mwangea, hilo jina limetokana huko, na hii ingine ambayo tumeipata hapa hapa Voi inaitwa Mwangea, lakini ni jina la kutoka pale. Lakini Mtaita alipoangalia pale Mwangea akaona hapa milima haitoshi, maadui wakija hatuwezi kuwaona. Kuna ndugu zetu tuliwacha katika mlima moja, nafuu sisi turudi. Wakashika Voi River wakaja mpaka sehemu za Mbololo, ndio wakaanza kutawanyika kupanda mlima. Hao ndio Wataita. Sasa ilibidi sasa nieleze kulingana na historia vile ilivyokuwepo ya sisi na mandugu zetu wa Kikuyu, wa Kamba. In fact, sasa tumeanza kurudi tukawa pamoja, maana we are cousins.
Hello.
Eh? Kwa hivyo katika ule uhusiano wetu na ndugu zetu, wako wengine walichukua njia ingine, badala ya kupitia na hapa, wao wakachukua njia ingine. Hao ni Wabaluya, na ndipo utaona kwamba Wabaluya majina mengi yamefanana mengine na Wataita. Wao wakapitia na upande ule, wakakutana na ndugu zetu wale ambao ni River Lake, Nilotes na kadhalika. Kwa hivyo nilipoeleza hizo habari katika hicho kitabu, nikaona kwamba labda zinaweza kusaidia watoto wetu kujijua kwamba wametoka wapi na mpaka sasa tuko wapi. Hata mimi nimetoka Mgange, lakini nikaona kwamba Mgange mashamba yameisha. Hata huyu mkubwa wa walimu tukafuatana huko sehemu ya Buguta Kasigau, na hata pale tunaishi kwa wakati huu tulikuja kutafutia watoto. Kwa hivyo katika hizo sehemu pia nikaandika mambo ya hadithi sasa za Kitaita. Hadithi za Kitaita ziko kadhaa. Kwa hivyo wale ambao watapata fursa ya kuchukua hicho vitabu, mtasoma habari ya historia au hadithi za Kitaita, na pia nimewaambia hiyo poem ndio inatangulia, na nafikiri na kumshukuru pia mtoto wangu kwa hiyo kazi pamoja na mjukuu wangu kwa hiyo kazi ambayo ameifanya, ili tusiende na mambo yote. Unajua mambo mengine lazima ujitayarishe, maana kwenda ni lazima, whether you like it or not.
After that discussion, one of my daughters akimchallenge, "Babu bwana, hizi story ulikuwa unatuchapia tukiwa wadogo, mbona usiziandike?" Maana nafikiri challenge ikawa alisema even our language itself ni kama inapotea. Sasa alipokuwa challenged and him having been a teacher for those many years, akasema, "This is something I can do, and what I have now is a lot of time." So unajua wale wanachapisha si watu wa hapa. So the first copy came up with a lot of errors, a lot of grammatic, typographic errors. Akapitia tena, akakaa chini, akai go through, akai correct, lots of corrections. Karudishwa tena Nairobi, kachapishwa second copy, pia nayo kaja na some errors, akakalia chini. So what I'm trying to say is, He's put a lot of energy in this. Hata nakushukuru sana mzee, manake kusema ukweli, mimi kama mtu ambaye has done a lot of community work around Taita, I've realized kwamba Taita culture yetu ni kama tumeidilute sana. Na I think the sad thing ni kwamba ni kama sisi we are not proud of our culture, we are not even proud of our language. Sasa hata watoto wetu, I'm sorry to say this, lugha inawachenga. Inawachenga. So I think this one gives us an opportunity to try and remedy. Manake vile nafikiri mzee amesema ni kwamba even the KNUT Secretary General is here. Wajaribu at least kusukuma hata hizi ECDEs, hizo hadithi wanahadithiwa, so that at least we carry some new culture along. Tusiwache kila kitu ipotee. So nashukuru sana. I think what I wanted now is maybe to just have a few of us say a word or two before I think this book is unveiled, na tuione, at least we can have a look at it.
Ametaja miaka 30 na zaidi. Nataka kwanza tumpongeze. You've done a great work to the community. You've done great work to our county, Taita Taveta, na pongezi sana, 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 sana kwa hilo. Valwa linu, pongezi sana kwa happy birthday Abo. Huyu mzee, mi naweza kuwa saizi kufikia mahali imefikia, namjua zaidi hata kuliko John, hata kuliko watoto wake. Huyo Abo tunaishi naye pamoja. He's so precious. Apart from what he's doing, writing and all that. Alisema Adolphus hapa, huyu mzee katika Kasigau, kile kijiji cha Buguta, ni wale ambao wanatambulika na wanaheshimika sana. Maamuzi, mambo anayoyaongea na kuyazungumzia huwa yanatiliwa maanani sana. Na si kwamba kwa vile alikuwa mwalimu, lakini amefanya kazi nyingi sana, sana, sana. Mashamba, kufundisha, kuleta uwiano mzuri, maadili mema, na hata leo tunaona ameamua kuyanakili kwa maandishi na kutoa hiki kitabu cha Kisingisingi cha Kidawida. Yaani vilambo visingie kama yeye mwenyewe. Ukiona mtu anaandika mambo mazuri mazuri ya Kitaita, inamaanisha yeye mwenyewe ni mzuri. Na nataka kuhakikishia, yeye pia huwa ni mzuri sana. Kwa ubwa kama malagisi nanzera Abo nabenda mwaka ucha, sigana nago. Miaka hivi, reko niko malagizo ya kisingie, kisingie zaidi. Usiache mambo matamu matamu ya umeambiwa na Wallace director pale kwamba ndio wazungu watakuja, ndio mambo mengi yatafanyika na kadhalika na kadhalika. I think what I want to ask the county government, let us protect these wazees. Let us protect them. They have got very good information. What he has put there katika kitabu ni kidogo sana. Kuna mambo mengi sana ambayo anajua na akishikana na wengine, kwa sababu yeye si mchoyo. Amesema kwanza aliketi na wazee wa Kisagala, akaketi na wazee wengine, na ndio akampa heri ya kuendelea na hii kazi ya kufanya. Kwa hivyo tuwashike vizuri, tuhakikishe mambo yote ambayo wako nayo tunayapokea na kuyajenga na kuyaendeleza zaidi na zaidi. Abo Mlamba ni mstari wa mbele mambo ya imani. Katika kanisa ambalo tunashiriki na kiongozi wetu hapa, Father Moses, kule Buguta, kama kuna wazee nimeheshimu na wamenipa taswira ya imani, ni huyu bwana. Hata awe mgonjwa, atajikaza aje kanisani kila Jumapili. Na ukiona ameshindwa, basi kweli aidha hayuko ama kweli anaugua. Na siku hiyo Wanakanisa wote huwa tunasema tukitoka tuangalie mzee kuna shida gani leo. Kwa hivyo imani imesimama. Simtoi kwa imani tu, siasa. Huyu mzee siasa ako nayo, lakini siasa ile nzuri. And that's why he was in the union politics. He participated greatly. He was one of the founders of Kwetu Sacco. He was one of the also, hata wakati fulani alitafuta UMCA. Msimuone hivi, alitafuta UMCA. Ni kura hazikutosha tu, lakini na watu hawakumuelewa, unaelewa, eh? Lakini mzee amefanya mambo mengi sana mazuri mazuri, na ndio maana mimi nikaiga kutoka kwake. Nilipofika Buguta na nikampata, nikaiga na nikamwambia, "Abo, chekwanya, dekanya, daendanya." Na so many times I go seeking for advice, I consult with him, and that is why I think mambo si mabaya, mambo si mabaya sana. Kwa hivyo tuwalinde, tumtunze mzee, watoto wake. Mnapokaa mbali na Poilwa Pamela, kogora huyu ndo kipenzi chako. Yaani kabisa, na John na Adolphus, kila mtu, na sisi tuko pale tunawasaidia, tutakuwa naye, tutazidi kushirikiana na kuendeleza yale mambo ambayo ni mema. Napenda tu niombe kwamba yale ambayo ameandika tuweze kuyatilia umuhimu kwa Taita na hata kwa Kenya nzima. Kwa kweli, vile wengi tumesema, na nataka kurudia tu kidogo, ni watu wachache sana tunajivunia lugha zetu. Leo hii hapa ingekuwa ni kina Mburia shughuli yao, hata ungesikia neno moja la Kizungu wala la Kiswahili. Ingekuwa ni kina Apesa pale, makazi nzo hapa karibu, haungepata hiyo. Lakini sisi Vadavida deka na vova na kubwana na kubona vandu vidoya vada ndedishomie. Kumbe Kizungu na Kiswahili nde vavedenja kula. Nde vavedenja, vambenyi vavejikasa, vavesingilwa ni malagha mzavo. So I really support what Abo has done and request that even we need to have a policy even to the national level. Hata wale, wakati mwingine wale wawili unapeleka kule hii wiki na waende Nakuru wale vijana, wakati mwingine changanya na mzee na mtu kama huyu upeleke, yaani waone tu library alive, si ya kufundishwa tu, bali ya kuongezea yale ambayo ni. Kwa hivyo niseme asanteni wote kwa kufika, na ni baraka. It's a really and a very special occasion this evening, and Abo, be blessed so much. Let us all be blessed. Tuna baraka za mzee hapa. Tuko na baraka za mzee, na tukitunza wazee na sisi tutatunzwa. What we have realized and what many of us should be, we have seen possibly. Currently, there is a growing gap between the old and the youth. And if we are not careful, again the youths, na hawa wanaitwa maalpha, gap imeanza kuwa. Sijui kama mnaiona. Na hii gap tusipochunga, tukai breach, we need to bridge this gap by understanding each other, because we need one another. We need one another. How? Somebody was giving us an example yesterday. You remember a banana leaf? Just think of a banana leaf. Wakati jani la mgomba linaanza kukauka, huwa halikauki lote kwa pamoja. Huwa linakauka kwa sehemu tatu. Kuna sehemu ambayo inanyauka kabisa na inakuwa na color brown. Alafu kunakuwa na katikati inakuwa color yellow. Na huku mwisho karibu na mgomba wenyewe huwa ni green. Inamaanisha nini? Kwamba yule anayekauka, huyu wa yellow ndiye anafuata next. Sababu ya upendo, mzee angeshika haya makasi, lakini twaomba uyashikilie wewe ili tuonyeshe tunampenda na tunakubali kwamba kazi aliyoianzisha Taiendeleza si leo tu bali kwa miaka yote. Sawa, tupige makofi na vigelegele. Asante. Thank you very much. Thank you very much. Bado tuendelee na makofi na vigelegele. Tuendelee na makofi mpaka tupunguke. Tuendelee tu, tuendelee, tuendelee. Tuendelee. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Wow.
Hata unaweza peana sasa. Unaweza peana kila mtu ashikilie kopi.
Anyanyue moja kwanza.
Can you take a copy?
Sasa ya kesho niinue kidogo juu. Wow. Na makofi basi, tukitingise kitabu tu, tingisa tu kitabu at least, yeah. That's nice. Singi singi cha Kidavida.
Hello.
Wow. Anataka picha. Nataka pia picha itokee. Nataka picha. Wow.
Asante.
Aba abarikiwe, aba abarikiwe, aba abarikiwe, abarikiwe sana, abo abarikiwe, Mlamba abarikiwe, abo abarikiwe, abarikiwe sana, Mlamba abarikiwe, abo abarikiwe, abo abarikiwe, abarikiwe sana, abarikiwe sana.
Thank you very much. Now it is that time. It is that time. We go and assist your grandfather to lead that
Good evening, everybody. My name is Isla. This is my grandfather. His name is James. He always gives me money. I go and buy something, and I buy for her. He's my favorite grandfather. Happy birthday. You're the best. Thank you. I know how to cut the cake. Mom, I talk about
So, utanipiga sawa. Wewe na
Kata keki tukule sasa.
Yes, tunakukosa hapa.
Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa.
Kata keki Kata keki
Tule. Tule. Kata keki tukule sasa.
Hiyo si ni keki,
sio ugali. Hiyo ni keki, sio ugali.
Hiyo ni keki,
sio ugali. Hiyo ni keki, sio ugali. Kata keki, kata kata keki, kata kata keki, sio ugali.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear James. Happy birthday to you. How old are you now?
79.
How old are you now? Happy birthday, dear James. Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Sasa hii ndio tafasi around hapa. Hapa mchana.
Eti?
Wewe pass around. Wacha niishe msichana wangu.
Sawa. Yes.
Sasa
Lakini kwa leo ni furaha na kwa baba yetu, happy birthday Mzee James Mlamba Mwasaru. Na pia tunashukuru mwalimu hapa Mshila ni rafiki yangu sana, Bishop, na wengi ambao umewaalika. Sasa basi, huwaga tunasema our culture defines our origin. Na hii ni slogan ambayo tumeanzisha kama miaka 2 iliyopita. Sisi hapa Taita tumepotea sana kwa mambo yetu ya utamaduni. Kama vile sistangu amesema, tukienda Vireti tumeingia katika zile tamaduni zingine na kusahau utamaduni wetu wa hapa Taita na Taveta. Mara mingi kuna, nashukuru sana kwa sababu hii torati, maanake kuna torati tofauti tofauti, there is tangible and intangible. Mtaniwie radhi kidogo niongee Kiingereza kidogo tu. Tangible and intangible cultural heritage ambazo zimenakiliwa na zinatambulika dunia nzima na UNESCO. Unajua UNESCO ndio wale wana preserve utamaduni dunia nzima. Sasa basi, katika intangible cultural heritage kuna zile performances. Kwa mfano, watu wengi wanafikiri culture ni kucheza tu mwazindika ama kishavi ama nini, lakini kuna torati tofauti tofauti ambayo ya muhimu sana, ambayo leo ni mara yangu ya kwanza kukutana na author ambaye amenakili kitabu kinaitwa Kisingisingi cha Davida, ambazo ni historia zetu za jadi za watoto wetu za Kitaita. Wiki iliyopita kuna profesa mmoja alinipigia simu akaniambia yuko radhi kupeana pesa, ambaye yuko USA, Howard University. Kasema nimtafutie tu mtu ambaye anaweza kumwandikia stories za Kitaita, folk stories za Kitaita, na yuko radhi aweze kumlipa pesa kwa sababu anaendelea kutengeza kitabu yake, lakini angependa katika hiyo kitabu ambao anakiunda kuwe na folk stories za Taita Taveta. Na nafikiri tumepata suluhisho. Na pia ametoka na huyu profesa ni mama, sijajua, sijakutana naye physical, lakini huwa tunaongea naye sana, manake yuko Howard University in the US, na alisikia story vile ninajaribu kuinua utamaduni hapa Taita Taveta, akanitafuta, akapata namba yangu. Sasa, na ametoka Mwanda, ameniambia anatoka Mwanda ama ni Mgange, anaitwa Professor Ann Malago, nafikiri mnamfahamu. And then we'll be also featuring our, even this book lazima itakuwa katika platform. Ndio tumekuja na kijana wa media pale, ndio iweze kujulikana kwamba Taita Taveta tuko mstari wa mbele kwa kupreserve utamaduni wetu. Maanake culture, it's about preservation, safeguarding and promotion.
There are books about Taita culture, but in English. Like Taita Culture book by, nimemsahau jina, but there's another one, Sagala Culture by Hobson Hare, Baba ya Hare, the one that passed, who was working at the county. So there are very few books about Taita culture, Sagala culture, Taveta, and so on, but they are written in English. And there are others that are many, but written by white people. Like Mcharo, Frank Mcharo wrote a book together with Bostock But the book was in English and it was about the culture and it had illustrations on how we dress as Taita people, how we were before colonization and so on, but it is written in English. But now getting a Taita book written in Kitaita is very nice. So we congratulate you, Mzee. God bless you for ensuring, because what you've done is a historical moment. So God bless you very much, give you long life, so that uendelee kuona hata vitukuu na wengine zaidi, so that this literature ipitishwe huko na huko kwingine, so that we get to learn. So thank you very much, na ninakushukuru. Thank you very much, Director, kwa kunialika. Na vile vile nipeane congratulations za Waziri Mwandawiro, Waziri wa Maji, Mazingira, Msitu na Mali Asili, who sent his congratulations. He was to be here, but he's been away. So receive his greetings. Na kwa yote, asanteni. Na let us buy books for others, buy for yourself and then buy for your friend. So thank you.
Likipatikana mahali ni mimi. Kwa hivyo huyu alizaliwa tumbo moja na mamangu. So niliposikia haya mambo nimekuja mbio sana nikijua kwamba our culture is our origin. So kwa sababu niko katika kitengo cha culture, department za culture, na Bwana Wallace Mwaluma aliponiambia na tena nikasisitiziwa hapo, nikabidi niwache pale nilikuwa nimekimbia mbio sana. So he has been a great mentor to me. Amenikuza nikiwa mtoto all the way, akanifundisha pia. Alikuwa mwalimu wangu wa Kiingereza and I still love English. Ndio sababu nimesahihisha mitihani kwa Examination Council for 25 years as a deputy chief examiner English in Kenya. Hii nilipata talanta kutoka kwake, maana na yeye pia alikuwa anasahihisha mitihani na mimi nikasahihisha mitihani miaka hiyo yote nikiwa chini ya Dr. Fred Matiang'i, nimefanya naye kazi na the late Professor Magoha. Ukichelewa unatakana uondoke. Kwa hivyo tulikuwa tunaamka saa 10:30, na pia alinifundisha kuamka mapema na kuzingatia masomo. Kwa hivyo nakumbuka I grew up through many challenges, na nilikulia hapo kwao. Maisha yangu, my history is actually very very tight. Na huwa naambia watoto wangu, mmoja ni daktari, hakuna mchezo katika maisha, kwa sababu nilikuzwa katika hali ya pale nilikuwa na pale nilikulia nyumbani kwa nyanyangu ambaye na kwa babu yangu ambaye ni babake, ndio alinikuza. Kwa hivyo hiyo historia yote anaeleza Mwangea. Mimi nilisomea Mwangea Primary School, hapo ambapo historia ya Wataita iko. Kwa hivyo nilisomea pale na baadaye nikasoma huku na kule, nikaenda Nairobi, na nilipokuja nimesettle hapa Voi kwa sababu ile milima kuna baridi kali chini ya Vuria. Kwa hivyo hata nafikiri na ndugu yangu ana plot kule Rombo. Rombo kule nilimwambia hapo nilishindwa kwa sababu baridi ni kali. Yeye alihamia kule, alijaribu kupata makao kule. Kwa hivyo siku ya leo nimefurahia kwa sababu mimi kama mwana educationist napenda mambo sana ya vitabu ya kuandika. Na kuna manuals nyingi tumeandika kwa Examination Council, hata huu mfumo umekuja wa CBC na CBE, nilikuwa one of the people nilienda kusoma zile policies pale 680 Hotel. Na pamoja na KNUT nafikiri pia walinichagua katika Taita Taveta, nikaenda kuandikisha hizi policies. Nakumbuka nilipewa six education policies na nikajaribu kuandika andika na kadhalika. Kwa hivyo hii mambo ya vitabu alianza mapema sana, na nakumbuka kuna mavitabu nilikuwa naona manuscript zake alikuwa anaandika, ziko pale nyumbani, alikuwa anaandika, na alikuwa mtu wa kwanza kununua gramophone record, iko pale nyumbani. Gramophone ile ilikuwa unaizungusha. So he was one of the best teachers, best head teachers the country has had, okay? So siku ya leo nimesema kwamba mahali niko nikatomoka mbio, nimwambia bibi yangu mimi nakimbia, kuna jambo muhimu sana. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa sababu culture yetu haitapotea kwa sababu tuko na watu. Ni Kenya Institute of Curriculum Development ishike vitabu vile ili viweze kuandikwa, lugha yetu isipotee, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa. Sisi pia tuwe na mila yetu. Kwa hivyo hata watoto wangu nyumbani niko na Biblia ya Kiswahili, ya Kiingereza na ya Kitaita. Hata ya Kitaita iko kwa gari langu sasa hivi nimeweka pale. Huwa natembea nayo. Nawaambia someni hii. Kwa sababu our culture is origin. Kwa hivyo niko na Biblia ya Kitaita. Alafu mwaka jana kulikuwa kuna kongamano lingine la Kisagala. Na nikanunua Biblia ingine ya Kisagala. Na dongo la Kisagala pia. Na dongo la Kisagala. Kwa sababu niko na marafiki wengi huku na kule. Kwa hivyo nikagundua kumbe kule Sagala kuna mahali kunaitwa Teri na Mgagi kuna mahali kunaitwa Teri.
Kuna Mlondo na pale pia kuna Mlondo. Ndio nikajaribu kuuliza ile historia ambayo imeelezwa ni ukweli. Kishamba iko pale, Kishamba iko pale. So this Mghange iko pale. Nikaenda Mghange ni baridi. So these people are one people. Walikuja, lakini historia ni kwamba we are one brothers katika hii milima yote kwa sababu we came from a common ancestor. Na kwa hivyo siku ya leo nasherehekea sana. Pongezi sana mjombangu. Pongezi yabuye. Pamoja na mjomana. Ing'oni ja Davida. Ing'oni ja Davida. Ing'oni ni hero. Ing'oni ja Davida. Asanteni sana, Mungu awabariki. Amen.